Na wenyewe katika msimu huu mpaka hivi sasa wameshaweka kambani magoli 9, lakini pia wakiruhusu magoli 9, hivyo safu yao ya ushambuliaji na safu yao ya ulinzi ikionekana kuiana kwa maana ya kile ambacho kinazalishwa na safu hizo mbili. Katika michezo 6 wameshinda mitatu, hawaja draw mchezo hata mmoja, na wameweza kupoteza michezo mitatu wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu msimu huu 2018-19. Ziwa mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa namna yake kuweza kutoa support. Kumbuka kwamba uwanja huu wa CCM Kambarage umekuwa ukichagizwa sana na mashabiki wa Stand United ambao wamekuwa na morali ya kuweza kuipa support timu yao muda wote ule ambao wamekuwa wakicheza katika uwanja huu wa nyumbani. Timu hizi mbili leo hii zinaingia katika mchezo huu zikiwa zina taswira tofauti. Kwa Stand wenyewe wako vile vile kama jinsi ambavyo walivyocheza dhidi ya Wanakuchele Ndanda na kuweza kuibuka na ushindi wa 3-1. Alex Tenge na Hafidh Musa wakionekana kuongoza safu ya ushambuliaji, na Bigirimana pamoja na Sixtus Sabilo wao wenyewe wakiwa wanacheza katika nafasi ya kiungo kwa maana ya kulia na kushoto. Wao ndivyo ambavyo wanaingia hivyo vijana wa kocha Amaz Niyongabo dhidi ya Ndanda Sports Club. Lakini kwa upande wa Tanzania Prisons yamefanyika mabadiliko kadhaa wa kadhaa, mengine yakiwemo ni ya ndani ya uwanja, lakini mengine yakiwemo ni ya kutoka na kuingia kwa wachezaji, na wakionekana wengine wamepumzishwa bench na wengine wameweza kuanza katika kikosi kinachoanza leo hii, na mabadiliko machache ambayo yanaonekana kuonekana wazi. Kwa upande wa mwamuzi leo hii Israel Mujuni Nkongo ndio wanakuwa wanasimama katikati kuweza kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka, katikati pale akishikilia kipenga, lakini wasaidizi wake ni Shafii Mohamed na Sud Hussein, wakati fourth official ni Makame Mdogo na match commissioner ni Joab Mushumba. Hao ndio ambao wana dhamana ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka leo hii katika mchezo huu, kuweza kuruhusu mtarange huu kuanza katika dimba la CCM Kambarage. Tuliho CCM Kambarage Umshinyanka, mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara, Stand United chama la wana dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Amas Niyongabo, kocha mkuu wa Stand United, jaribu kuweka mpira moja ndani kule, lakini mchezo unaokolewa. Kocha wa Tanzania Prisons Abdallah Mohamed Bares ambaye alichukua tuzo ya kocha bora msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Jaribu kuweka mpira mmoja kulia huku sasa anajaribu kuondoka Kimenya, lakini kuja na slide na kuweza kucheza mpira ule, na anaambiwa huko salama, anakwenda kukamata Mohamed Makaka. Bado wanaonekana kumiliki Tanzania Prisons. Hassan Kapalata. Kapalata gonga posti ambalo lilichezwa na Tanzania Prisons. Hassan Kapalata alinyosha msuli na kuomba Mungu, alidive Mohamed Makaka, lakini ulikwenda kuishia kugonga kwenye nguzo. Haya, wanaondoka sasa vijana wa Tanzania Prisons. Weka mpira moja mbele huku Ismail Aziz anafanikiwa kuweza kuondoka, lakini anakaa vizuri kuweza kutoa mpira ule nje. Cheza kona moja ndani kule, Kimenya kuja anacheza Laurent Mpalile, lakini tayari kulikuwa kuna vutani vutani ambazo penyeza, lakini unadhibitiwa. Haya, nafasi, kaa vizuri mlinda mlango Mohamed Makaka kwa kazi ambayo ameifanya kuweza kuzuia shuti la Salum Kimenya baada ya makosa na uzembe ambao umefanyika na safu yake ya ulinzi. Yeye akasema hapana, tupo 11 na mimi naitimiza idadi hiyo. Kwa pembeni huko za Salum Kimenya, unaombwa na anauza kutoa kweli, wekwa ndani Kapalata. Bigirimana Ramadhan weka majalo kwa mguu wake wa kushoto, lakini Mabaa juu ya lango na ni goal kick. Kwenda kucheza foul ile Sharif Mkangala. Cheza mpira mmoja mbele huku. Gongo kichwa unaokolewa. Kwenda kupiga acrobatic lakini anakaa vizuri Haben Makaka. Jaribu kujaza mpira moja ndani huku. Lakini leo Alex Kitenge amekuwa na wakati mgumu katika safu dhidi ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Jaza mpira mmoja ndani kule, sasa gongo kichwa, kaa vizuri ndio mlango Aaron Kalambo. Hassan Kapalata. Waka mpira mmoja pembeni kule sasa Ismail Aziz jaribu kupiga mwenyewe lakini anakaa vyema tena Mohamed Makaka. Jaribu kumchekecha Niyonkuru Nasor Ismail Aziz na kuweza kupiga shuti ambalo lilikwenda katika himaya ya Mohamed Makaka. Endelee. Jaribu kuutenga sasa Hafidh Musa. Ameutenga tena kwa Alex Kitenge, anaambua uko onside. Jaribu kupiga tena mwenyewe Hafidh Musa. Kitenge baada ya kujiona kwamba mazingira ni magumu ya yeye kuendelea mbele, kaamua kuutenga kwa Hafidh Musa. Kimenya. Mwamuzi Israel Mujuni Nkongo anasema inatosha kwa kipindi hiki cha kwanza na anatamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza CCM Kambarage, mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara kati ya Stand United chama la wana dhidi ya Tanzania Prisons jela jela kutoka kule jijini Mbeya
Mchezo unataraji kuanza katika hali ambayo wakati huo sasa, naam, tayari kabumbu imeanza, shughuli imeshakuwa pevu. Bila shaka ni aina fulani hivi ya burudani nzuri.
2017-18. Jaribu kwenda kufanya shambulizi, kaweka mpira moja kule lakini kwenda nje. Bigirimana Blaise alikwenda na akafanikiwa kuweza kumhadaa James Masote, lakini baadaye kwa pembeni kule Hafidh Musa tena jaribu kuweka Majalo ndani huku sasa, gongwa kichwa unaokolewa Kevin Friday, ligi wa kabumbu vijana wa Tanzania Prisons. Anajaribu kwenda sasa Sixtus Sabilo, jaribu kupiga out huku sasa Kitenge kwenda nje. Alitaka kufanya jambo baada ya mpira mzuri sana uliowekwa na Sixtus Sabilo. Jaribu kwenda sasa huku mlinzi wa kulia Niyonkuru Nasor. Jaza Majalo ndani kule Niyonkuru, umetengwa tena. Kaa vizuri na kuja kuondosha mpira ule Benjamin Asukile. Mgongo wa kichwa. Sidhani kama atakuwa amekusudia kuweza kufanya hivi. Ngoja yuko chini Benjamin Asukile. Wakati anajihamasisha mwenyewe na alikuwa anaelekea golini, haikuwa makusudi kutokana na kitu ambacho unahitaji akupe katika mchezo husika. Hakuwa anaona kwamba mbele amesimama mtu. Sixtus Sabilo kusha piga kona, Hafidh Musa ameukosa Sabilo na amefanikiwa kuweza kukimbiza na kuwahi tena. Ni madhambi yamefanyika na wanapata foul Tanzania Prisons baada ya kucheza ndivyo sivyo. Juma Ali Kimenya, goal kick katika mchezo dhidi ya Yanga pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni foul ya Salum Kimenya Ambao licha ya mahesabu mazuri aliyopiga ya kuweza kupiga mpira ule kupita ukuta, lakini hesabu. Jacob Masawe jaribu kuweka mpira mmoja huku sasa kwa Bigirimana Blaise, weka mpira mmoja ndani tena kule. Mewai Sixtus Sabilo kuja anaondosha Sharifu Mkangala. Alifanya shambulizi la kuweza kujipanga na mpira wa Bigirimana Blaise. Anajaribu kuondoka sasa. Ismail Aziz anajaribu kuuacha lakini kaa vizuri Ahmed Makaka. Jaza mjalo ndani huku sasa, gongwa kichwa kafya mamlinda mlango Aaron Kalambo. Kamata maridadi sana Aaron Kalambo. Angalia mpira wa adhabu huyo pigwa. Kaja ukagongwa kichwa maridadi sana. Lakini uimara wa Aaron Kalambo ukaendelea kuiweka salama Tanzania Prisons. Sabilo Sixtus tolewa, inakuwa ni kona kwa Stand United. Wakati yuko chini Sharifu Mkangala alikwenda akagongwa na kiwiko, gongwa kiwiko na Hafidh Musa, alikwenda kuokoa mpira Sharifu Mkangala, lakini akaja akamgonga kwa kiwiko mshambuliaji wa Stand United Hafidh Musa. Weka kona lakini imekuwa ni fupi. Cheza kwa kichwa, anajaribu kukimbilia kwa Ramadhani Ibata. Ibata kwenda nje. Na yuko chini pia mlinda mlango Mohamed Makaka. Pengine walitaka kufanya walichofanyiwa kule CCM Kirumba na Mbao. Makaka. Dakika 90 za mtanange wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara kati ya Stand United na Tanzania Prisons zinatamatika hapa CCM Kambarage mjini Shinyanga kwa timu zote mbili kutoshana nguvu kwa sare nyingine ya bila kufungana baada ya msimu uliopita michezo yote miwili kuisha kwa matokeo haya ya bila kwa bila, na ni mchezo wa tatu mfululizo wa ligi kuu unatoka sare tasa kati ya Stand United na Tanzania Prisons katika uwanja wa nyumbani wa Stand United kwa maana ya CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga, na wanakuwa wamevutwa shati, unaweza kusema hivyo, baada ya kufanikiwa kutoka na ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Ndanda Wanakuchele, na inakuwa ni hivyo full time katika uwanja wa CCM Kambarage, Stand United 0 Tanzania Prisons 0. Dakika 90 za mchezo kati ya wenyeji Stand United dhidi ya Tanzania Prisons zimetamatika katika uwanja wa CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga, na sare ya tatu mfululizo ya ligi kuu kati ya timu hizi mbili imeweza kupatikana baada ya msimu uliopita kuweza kufanya hivyo katika michezo yote miwili ya 2017 18. Na kwa hapa nipo na makocha wa pande zote mbili. Kwa upande wa kocha msaidizi Bilal, umeweza kutoka sare katika mchezo huu na ni sare nyingine bila kufungana baada ya matokeo ya ushindi ambayo yameweza kupatikana kule Nangwanda. Sijaona kipi hasa ambacho kilikuwa ni sababu matokeo hayo, unaweza kusema?
Mimi nasema kwanza namshukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata pointi moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu hii ni ligi na ligi ni ngumu. Unapopata pointi moja kwenye ligi, mimi nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Tumeweza kupata draw kutokana na uchovu wa safari. Tunafuta takriban jana ndio tumefika jioni baada ya kucheza Mtwara, kwa sababu na kweli ratiba inaumiza, ratiba inabana. Kwa hiyo ligi yani wachezaji kuongeza kiwango inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakaa kwenye level ya katikati. Ratiba inabana ya TFF.
Kwa unavyoangalia kikosi chako baada ya kuweza kupata magoli matatu katika mchezo uliopita, leo hii nyumbani mnakuja kubanwa mbavu na kuweza kutopata hata goli moja licha ya kasi nzuri katika safu ya ushambuliaji katika mchezo uliopita.
Mimi nasema timu imecheza vizuri, lakini uchovu umechangia kutokana tumetoka Mtwara juzi tu tumecheza, hatujapumzika, yani hatujafanya mazoezi. Tumefika hapa Shinyanga jioni jana. Leo saa 8 tunacheza. Kwa hiyo na unakumbuka na kucheza ni binadamu. Kwa hiyo hatucheza vizuri kwa sababu ya uchovu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha msaidizi Bilal wa Stand United, lakini pia ninaye kocha Abdallah Ahmed Bares. Leo mmeweza kutoka sare na hii ni baada ya kuweza kupoteza mchezo katika mchezo uliopita dakika za jioni kabisa. Leo hii mmeweza kuhimili mikiki mikiki na kuweza kutoa ruhusu kupata goli Stand United. Sehemu gani ambayo hasa pengine unaweza kusema ilikuwa ni tatizo kwa ninyi ni kuweza kushindwa kupata magoli katika mchezo wa leo?
Kwa kweli niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama, tumeondoka salama hapa. Alafu niwapongeze vijana wangu wamecheza vizuri. Kwa kweli tatizo ni striker, tumeshindwa kutumia nafasi ambayo tumezipata. Tumepata nafasi kama mbili, tatu, lakini tumeshindwa kuzitumia. Lakini niseme hakuwa na lengo la akose, lakini ni umakini na utulivu wake kitu ambacho kimempotea kwa muda ambao tayari ameshaumiliki mpira. Kwa hiyo niseme kwangu mie kapambana mchezaji, kushindwa kutumia ile nafasi ni sehemu ya mchezo. Lakini kwa wale na kwa ujumla nawapongeza vijana wangu wamecheza vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.